Msimu huu wa sikukuu, Maembe Motors ina ofa kubwa kuliko. Lipa 70% sasa kwa gari zilizopo Tanzania. 30% iliyobaki lipa kwa miezi 3 bila pressure. Usikose nafasi hii ya kipekee. Tembelea Maembe Motors leo. Kila mwisho wa mwaka, jarida na vilevile tovuti maarufu ya huko nchini Marekani ya Rolling Stone huandaa orodha ya nyimbo 40 ambazo zimefanya vizuri katika maeneo mbalimbali, na vilevile huandaa orodha ya nyimbo 40 ambazo zimefanya vizuri kwa Afrika, AfroPop songs kwa mwaka husika. Sasa wameachia hii hapa orodha ya the 40 best AfroPop songs of 2024, yani nyimbo 40 bora za AfroPop mwaka 2024. Sasa tuziangalie ni zipi hizo, na hufanya kile kinachoitwa ni countdown, yani kuhesabu kuanzia nafasi ya chini kwenda ya juu. Tuanze na nafasi ya 40 ni Rosalind Layo Lulu, ni Ivory Coast huyu. Halafu 39 ni Usimamane Cheki, hawa ni wa South Africa. Nafasi ya 38 ni Keblak akiwa na Franglish Bukan, hawa ni French Congolese, yani wanafanyia muziki Ufaransa lakini ni wa Congo. 37 ni Dako akimshirikisha Desdio, Favorite Girl. Nafasi ya 36 ni Wizkid akimshirikisha Brent Faiyaz, Piece of My Heart. 35 ni Kito akimshirikisha Kylo Brace and Bauer, Text Your Vibes and Go, kutoka Sierra Leone hawa. Nafasi ya 34 ni Suspect 95 Rose Bar, Nigeria pamoja na Ghana. Alafu nafasi ya 33 ni Kita Kering Tonight, ni Mkenya huyu. Nafasi ya 32 ni King Promise akimshirikisha Sarkodie na Olive the Boy, Favorite Story. Nafasi ya 31 ni Boy P Brown, Joel and Hayes featuring Davido, Ogechi. Nafasi ya 30 ni Josie, ni msanii kutoka huko Ivory Coast. Alafu nafasi ya 29 ni Tyler ICU akiwa na Lee McCrazy, T-Man Express, Sika RSA, Visca AL Capo pamoja na Slavas da DJ Ebasini, South Africa hawa. 28 ni Tiwa Savage, Forgiveness. 27 ni Tevs Folake, Nigeria. 26 ni Watendawili Chamtum kutoka Kenya hawa, Atoti. 25 ni Niola Levo, Nigeria. 24 ni Odunsi The Engine, Leather Pack and BNYX, Resurrect. Alafu nafasi ya 23 ni Bridget Blue and Bien, I Choose You kutoka Kenya. Alafu 22 ni Asa Odo. 21 ni Uncle Waffles pamoja na Royal Music wakimshirikisha OHP Sage and PC wa Dibusa. Nafasi ya 20 ni Diamond Platnumz akimshirikisha Khalid Harrison pamoja na Shley Komasava. Nafasi ya 19 ni Dlala Tuksini Funk Ola Z Nkhumalo featuring MK Productions Amagia, South Africa hawa. 18 ni Kifno Beat C Komen, South Africa bila shaka tena. 16 ni Shakes and Less and Lee McCrazy Funk 99. Nafasi ya 15 ni Victony Risky, Nigeria. 14 ni Saz akiwa na Asake na Ghana, Happiness. 13 Dadju na Tayc Lavidun Ma Prefere. Alafu 12 ni Rophnan Shegiye. 11 Asake na Travis Scott, Active. 10 Ayra Starr na wimbo wake Lagos Love Story. 9 ni Tam Sa featuring Tim Paia, Stemilano, Renard Barakisa, Tizeboy PSK, Coupe du Matul. 8 ni Kabza De Small na Mtunzi wakimshirikisha Jan Stana, DJ Maphorisa, Sizwe Alakine pamoja na Umthakathi Kush, wimbo unaitwa Imitandazo. 7 ni Benso na Bien, Extra Pressure wa Kenya hawa. Alafu 6 ni Tiakola Psychologiki. Namba 5 ni Tito M Yupe na Burna Boy, Sholabam Remix. 4 ni Aya Nakamura akiwa na Ayra Starr, Hype. 3 ni Tyla akiwa na Ghana, Skillibeng Jump. Nafasi ya pili ni Rema Ozeba.
Na nafasi ya kwanza imechukuliwa na Tems, Love Me Jeje. Sasa hii ndio orodha ya Rolling Stone ya nyimbo 40 za Afropop zilizofanya vizuri mwaka 2024. Na kama ambavyo umeona hapa, Tanzania imewakilishwa na Diamond Platnumz peke yake akiwa na Komasava. Niambie, umeonaje orodha hii? Unadhani kwamba Tanzania hakukuwa na hit nyingine ambayo ilipaswa kuingia hapa? Well, mara nyingi kiukweli ukiniomba mtazamo wangu kuhusiana na hii orodha, hii orodha inakuwaga inapatia sana katika baadhi ya nyimbo, na vile vile kuna baadhi ya nyimbo zinaingizwa humu hazina nguvu hizo. Nadhani research inapaswa ihusishe watu wengi zaidi, na uhakika kwamba Tanzania tulikuwa tuna nyimbo kadhaa ambazo zinapaswa kuingia humu. Kwa mfano hivi, huyu aliandaa hii orodha anaiachaje ngoma ya Jaiva? Anaiachaje Kautaka kwenye orodha hii? Kwa sababu Kautaka ime cross over, imefanya vizuri sana West Africa, imefanya vizuri sana Afrika. Kwa hiyo na uhakika kwamba Kautaka ilipaswa kabisa iingie humu ndani. Zingine tunaweza tukasema kwamba zimefanya vizuri tu hapa Tanzania, lakini hazijafanya vizuri nje ya Tanzania. We are okay with that. Lakini kwa mtazamo nadhani Kautaka ilipaswa ingie katika orodha hii kwa sababu imeweza kufanya vizuri Afrika na nje ya Afrika. Sasa nikuulize wewe, mtazamo wako ni upi? Unadhani ni ngoma ipi nyingine ya msanii wa Tanzania ambayo ilipaswa iingizwe katika orodha hii, ambayo imefanya vizuri hapa nyumbani Tanzania, lakini pia ikafanya vizuri nje ya Tanzania, ikafanya vizuri Kenya, Uganda, Nigeria na sehemu zingine, au sio, nje ya hata ya East Africa? Ni ipi hiyo kwa kumbukumbu zako? Niambie katika sehemu ya comment.
Kila siku inaanza na safari.
Oya kwa Lumumba Kariakoo. Kariakoo moja
Lakini je, safari yako inaweza kukuletea ndoto kubwa zaidi? Kuwa mshindi wa zawadi ya ndoto zako kila unapoagiza na kusafirisha mzigo wako na Silent Ocean, unaingia kwenye nafasi ya kushinda gari mpya kabisa, Toyota Harrier Anaconda.
Dada, fungua nauli.
Wakati unapoanza kuamini, ndoto inaweza kukurudisha kwenye uhalisia. Je, umechukua hatua? Maisha yako na biashara yako vinaweza kubadilika kwa agizo moja tu. Weka oda yako leo na safirisha na Silent Ocean. Ukiagiza hujapoteza.
Hello? Yes, mizigo yangu iende pale pale. Go down the silent ocean.
Tunasafirisha biashara yako, tunatimiza ndoto zako. Agiza, safirisha na shinda. Vigezo na masharti kuzingatiwa.